Moja, nimekuja kutembelea mradi ambao ni wa mashirikiano kati ya serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam na ndugu zetu wa Korea Kusini. Wakati nateuliwa, ni moja ya jambo ambalo lilikuwa linafanyiwa kazi, na nishukuru sana RMO wa mkoa wa Dar es Salaam kwa juhudi na jitihada kubwa walizozifanya na hatimaye tumefika kwenye matokeo haya. Mimi nilikuja kuweka jiwe la msingi. Kwa kweli nimeshangaa na nimefurahi kupita maelezo. Sikutegemea kama wanaweza kuwa wameshafika hatua kubwa kama hii, kwa sababu wakati nakuja kuweka jiwe la msingi kwa mwezi wa 3 mwaka huu, lakini leo tulivyoona, na mimi nilijua tu labda tutakuta ndio wanajiandaandaa kuweka mbao na vitu vingine, lakini hatua waliopiga ni kubwa sana, na hii inaonyesha jinsi gani ndugu zetu hawa kweli wamedhamiria kuipa nguvu serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam na kupunguza matatizo ya kina mama na watoto hasa katika kipindi cha kujifungua. Kama ambavyo tumetembelea, tumeona hatua kubwa iliyofikiwa na ni mradi ambao unafadhiliwa na ndugu zetu wa Korea Kusini ambao kwa dhamira yao ya dhati wameamua kutunga mkono, na ni mmoja mradi ambao tunajivunia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na ndio maana tukisema kazi inafanyika, tuwaombe wananchi muamini kwamba kweli kazi inafanyika, na mahusiano mazuri kama haya hatuwezi kuyapoteza kwa sababu yana faida kwetu na kwa mwananchi wa kawaida kabisa, kwa maana maskini na mnyonge. Humu ndani tumeona na nyinyi wenyewe mmeona maeneo tofauti tofauti ambayo yametengenezwa purpose kwa ajili ya kumsaidia mama. Lakini pia tunategemea kuwa na vitanda 160 kwa ajili ya kina mama. Tunategemea kuwa na wodi 2 kwa ajili ya kina mama wanaosubiri kwenda kujifungua. Tunategemea kuwa na wodi ya kina mama waliojifungua. Tuna wodi kwa ajili ya watoto waliozaliwa lakini katika complication mbalimbali, maana yake kuwekwa katika mazingira ya uangalizi. Kuna vyumba viwili vya upasuaji ambavyo vina uwezo wa kupasua watu 4 kwa wakati mmoja. Kuna maabara, kuna sehemu ya x-ray, kuna kila kitu ambacho kinatakiwa kuwepo katika jambo kubwa na mahususi kama hili, ambao tunaamini kabisa lengo na ndoto ya mama mmoja kitanda kimoja Dar es Salaam itatimia siku moja, na hii ndio safari ya kuelekea kuitimiza hiyo ndoto. Lakini sambamba na hilo, tumeona upande wa pili madaktari wetu, manesi wetu, wauguzi wetu wanapaswa pia kukaa hapa hapa. Kama ulivyoona upande wa pili ya kwamba ghorofa hilo ni sehemu ya ujenzi wa makazi ya madaktari wetu, ambao kuanzia huku nikosema wanakokuja kuingia kina mama mpaka huku madaktari wetu na manesi na mauguzi wanakokaa, na vifaa vyote vinategemewa kuingia hivi karibuni hapa nchini, kuhakikisha kwamba wataingia tu na shuka au tai au koti, lakini kila kitu, kitanda, meza, makochi, vyote kuanzia vya hospitalini kule mpaka vya makazi ya madaktari wetu, zaidi ya familia 28 tunategemea hapo baadaye. Na ndio maana tuna idadi ya watumishi wengi kidogo zaidi ya 150 ambao tunategemea watakuwepo hapa. Kwa mimi sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru sana ndugu zetu wa Korea Kusini, washukuru nchi yao kwa kuwa na moyo wa dhati wa kusapoti kazi ya serikali yetu, lakini zaidi kuwasaidia wakina mama wanyonge na maskini ambao kwa kweli wanapata shida. Na kama unavyofahamu katika ukanda huu ni moja ya changamoto kubwa, kwa sababu mtu analazimika atoke huku kwenda moja kwa moja mpaka Amana, ni mbali. Lakini huduma kama inavyozidi kusogea, maana yake mwananchi anapata huduma kwa wakati mzuri zaidi. Lakini kama mnakumbuka pia nilisema ya kwamba tumepeleka pia maombi mengine tupate ujenzi kama huu kwa upande wa Ubungo, tupate ujenzi kama huu kwa wilaya nyingine ya Kigamboni, ili tuweze kuwasaidia pia wakina mama walioko nje ya mji kwa upande wa wilaya ya Kigamboni na nje ya mji kwa upande wa wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo Mungu akituwezesha, na ndugu zetu hawa walikuja na wabunge wakakaa na wataalamu wetu, bado mjadala unaendelea. Kama bunge lao likipitisha, pia tutakuwa na ufadhili mwingine ambao ni zaidi ya bilioni 17.4, kwa sababu hapa tulipo ni bilioni 8 na milioni 800. Kwa hiyo mradi wote unakamilika kwa bilioni 8 na milioni 800. Kwa hiyo tukitaka ujenzi wa namna hii kwa hizi wilaya zingine mbili, maana yake tunaongelea bilioni 17.8 kama sijasahau. Kwa lugha nyingine ni gharama kubwa, point 4 nafikiri. Ni gharama kubwa 4 mpaka 6. Na pia ni jambo la kujivunia. Lakini niseme tu hizi ni kodi zao. Manake wao wanalipa kodi kwenye nchi yao na nchi yao inaona fahari kusaidia sisi. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu na sisi kwa kulipa kodi ili ifike hatua na sisi tuwe na uwezo wetu wa ndani na kusaidia baadhi ya mataifa mengine kama ambavyo na sisi tumepokea misaada na sapoti mbalimbali kutoka kwenye nchi zingine ikiwemo ndugu zetu wa Korea Kusini.